Tutafute mazoezi ya aina mbalimbali, si kama labda tunasema kufanya mazoezi ni haramu. Sisi tunatakiwa tuwe wana mazoezi, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akavifanya viungo vyetu vikawa viko katika hali ya kimazoezi. Peleleza mtu ambaye atakayeswali kwa vizuri swala zake akawa anajitahidi, huyu ni mtu ambaye mwili wake ushaingia mazoezi, inakuwa kuinama na kuinuka kwake yeye hakuna tabu, mikono yote unakuta laini. Na mtu akiwa aswali basi inakuwa balaa. Hata yule maiti ambaye utakwenda kumuosha, anaoshwa anakuwa kagangamaa viungo. Huyu tariku sala ana balaa sana, mguu mara unakuta umesongomana hivi, umeekti kama vile anavyocheza mpira. Sasa kuunyoosha pana kazi, lakini mtu ambaye ni mtu wa ibada anakuwa ni mtu ambaye katulia kabisa, viungo vyake vinakuwa havina tabu. Ukimpeleka hivi anakubali, ukimwinamisha hivi anainama. Lakini jitu likiwa hataki hata kumsujudia Mola wake, la la la, watafanyishwa mazoezi wale ambao wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanyisha mazoezi watu siku hiyo ya hukumu. Wataambiwa watu msujudieni Allah au rukuni. Watakapoambiwa rukuni, watashindwa kurukui, wao watashindwa, watapata tabu, migongo yao itakuwa imesimama hivi, watashindwa kufanya jambo hilo ambalo Mwenyezi Mungu kaamrisha kwao. Itakuwa kuna kazi, lakini wale ambao walokuwa ni rahisi hawana tabu, wanamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena watu ambao walokuwa wako karibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaposomewa aya, Allahu Akbar Subhanahu wa Ta'ala, wanaposomewa aya, wa idha tutla alaihim ayatu rahmanu, wa idha tutla alaihim ayatu rahmanu, na pale wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiona kwamba kuna sehemu ambayo waporomoke na kusujudi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha tutla alaihim ayatu rahmanu kharu sujadan wa bukia, wanakuwa moja kwa moja wanaporomoka na kusujudu na huku akiwa wanalia. Subhanallah. Leo mtu analia kwa kumkosa mwanamke, ana miadi naye kamkosa, kachukuliwa na mwingine, anasema anademu yule kaniua sana bwana, analia machozi yanamtoka tiriri. Kitu gani? Demu bwana yule nilifoli pale. Kumbe kweli ulifoli ukawa foolish, ulifoli ukawa foolish. Hukuwa kufoli tu peke yake. Hii ndo hali sasa hivi mazingira. Mwingine analia ng'ombe wake kafa. Ng'ombe wangu bwana, dume lilikuwa linatoa maziwa ile. Lile dume bwana lilikuwa watu wana husda kama nini, lakini ukimtizama yeye ndiye mwenye husda, kuswali hataki. Hajamfanyia husda Allah huyu, hajamfanyia husda Allah. Ilikuwa wa kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tumekata hukumu, hakuna tena wa kuabudiwa. Mtu analia kwa ng'ombe wake, anamwabudia ng'ombe wake. Sasa hakuna tena wa kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kama zamani alikuweko. Hii watu wanashuhudiwa kwamba walikuwa wameganda katika miungu mingine, kwa hiyo wanaambiwa hayuko tena mwingine wa kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wazee wawili mwafanyie ihsani, kwa maana na wao hawataki kuabudiwa. Leo kuna watu wanaabudu baba zao, kuna watu wanaabudu mama zao. Anachosema mama yake basi bora yuko tayari kuliko anachosema Mungu. Anachosema baba yake yuko tayari kuliko anachosema Allah. Mimi baba yako kashasema bwana kapata tabu babangu, we babako kapata tabu. Allah muangalie alivyoumba mbingu, akaumba ardhi, akaumba wote waliokuweko ulimwenguni, wote tunavyovijua na tusivyovijua, vyote hivyo kaumba Allah. Je, inakuwaje ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu?